Mimi nimefika hapa kwenye banda letu hili la COSTECH ambapo nimeweza kuona, kutembelea, kujifunza. Lengo kuu ni kujaribu kuangalia hizi taasisi ambazo zinasimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, shughuli zao ambazo zinazozifanya, lakini kubwa ni kufika kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, ili hapa tuna mambo mengi ambayo tunapata kama taasisi, lakini mambo mengi tunapata kama taifa. Jambo la kwanza, tunapofika kwenye maonyesho kama haya, tafsiri yake tunakwenda kuhabarisha umma, tunakwenda kuelimisha umma, tunaenda kufikia umma, kwa sababu wananchi wa aina tofauti tofauti wataingia hapa na kuweza kujionea shughuli za COSTECH ambazo zinazofanyika. Lakini sambamba na hiyo, acha tu wananchi kuona shughuli ambazo zinazofanyika, lakini vile vile watapata kuelimika kutokana na zile shughuli ambazo zinazofanywa na taasisi yetu ya COSTECH. Kwa hiyo kipekee kabisa nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza COSTECH pamoja na department zake au idara zake zote. Tumefika kwa Mtusate, lakini tumefika kwa wenzetu hawa wa Buni Hub Mothers, nao vile vile tumeweza kuona, lakini vile vile tumeweza kuwaona wabunifu wetu ambao wamelelewa, wamekuzwa, lakini vile vile wamepewa mitaji na COSTECH ili zile bunifu zao waweze kuzipandisha, waweze kubiasharisha ili ziende zikawe bidhaa ambayo itakwenda kutatua changamoto za wananchi katika nchi yetu. Na sisi kama serikali tumesema tutasimamia kwa karibu, lakini tunafahamu kwamba serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha. Tunafahamu kwamba katika miaka michache iliyopita bajeti yetu kwenye eneo hili la ubunifu ilikuwa kama bilioni 3 hivi. Lakini kutoka mwaka uliopita wa fedha 22/23 iliweza kupanda, serikali iliweza kuwekeza na Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi sana kutoka bilioni 3 mpaka bilioni 9 kwenye eneo hili la ubunifu haswa. So tukitarajia na kutegemea kwamba eneo la ubunifu ndio ambalo linakwenda kutafuta suluhu au majibu sahihi ya changamoto ambazo tunazo kule. Kama tumeweza kuona hapa kuna mita ya maji ambayo inatumia tu kadi. Ile mita ya maji ambayo inatumia kadi, tafsiri yake kwamba inamsaidia mzalishaji wa maji, maji yasipotee, lakini vile vile apate malipo yake kwa wakati, lakini vile vile inamsaidia mtumiaji aweze kutumia maji katika njia sahihi, lakini kwa gharama ambayo ameilipia. Na nyingine nyingi tumeweza kuziona. Huo ni mfano tu wa moja ya changamoto ambazo wenzetu wa COSTECH tayari wametafuta majibu au solution ya kuhakikisha kwamba changamoto hiyo inaondoka. Kwa hiyo ni waase na kuwasihi wenzetu wa COSTECH waendelee kukuza na kuibua bunifu hizi, na sisi kama serikali tuko tayari kuzigharamia kuhakikisha kwamba zinakwenda kutatua matatizo ya Watanzania na ulimwengu kwa ujumla.